وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Suratul Baqara aya nambari 109 na 110. Aya hizi mbili leo biidhnillahi taala ndio aya ambazo tutaangazia maneno ya wanachuoni katika kuzibainisha na kuzifasiri. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba azifungue akili zetu pamoja na fahamu zetu ili tuweze kuyaelewa maneno yake na hatimaye tuyafanyie kazi. Aya hizi, ama aya ya kwanza inaelezea jinsi gani Mayahudi wanavyotuchukulia na je, wana mipango gani ambayo walitupangia na wanatupangia na wanaendelea kutupangia. Wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Wadda kathirun min ahli alkitab, wanapenda walio wingi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Ahlul kitab wanapenda, tena wale wanaopenda ndiyo idadi kubwa. Wanapenda nini na wanatamani nini? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau wangeliweza kuwabadilisha mkarudi katika ukafiri baada ya kuwa tayari mna imani sahihi. Wengi katika ahlul kitab wanalipenda hili na wanalitamani hili, kuwatoa Waislamu kwenye imani yao sahihi na kuwapeleka kwenye imani batil, imani isiyomkubali Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadda kathirun min ahli alkitab, ay waddu wa tamannau wa ahabbu, wanapenda na wanatamani. Yurji'unakum au law yurji'unakum min ba'di imanikum billahi wa rasulihi, lau wangeliweza kuwarudisha baada ya kuwa tayari mna imani ya kumwamini Allah na kumwamini mtume wa Allah, wa bima unzila ala rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min alwahyi wash-shar'i almutahhar, na baada ya kuwa mnayaamini yale yaliyoteremshwa kwa mtume wake MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwemo wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatamani baada ya kuwa mna imani hii wawarudishe kufaran, ay murtaddina an dinikum, mritadi na muiache dini yenu, muttabi'ina lahum fi dinihim, ili muwafuate katika dini yao na imani yao. Hapa Allah anatufichulia yale yaliyomo kwenye vifua vya ahlul kitab. Na katika watu ambao wanafanya jitihada tangu zamani mpaka hivi sasa Na hii hali itaendelea katika makafiri ili kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu. Ni makundi mawili, Mayahudi na Manasara, tofauti na makafiri wengine ambao hawajinasibishi na Uyahudi au hawajinasibishi na Unasara. Inawezekana hawa wanajali tu ukafiri wao na wanajali maisha yao na imani zao na itikadi zao, lakini wanaopambana kuwatoa Waislamu kwenye imani ya haki ni Ahlul Kitab. Leo umeona wapi hawa wanaitwaje wanaoabudu ng'ombe, mabudhi, sijui mabudha, na wao wanatembea kufanya dawa zao kuwalingania Waislamu waje katika dini zao na imani zao. Na makundi mengi yaliyopotea hayaonekani yakiwa na uchangamfu kwenye kulingania imani zao, lakini hususan manasara wanalingania, na siku hizi wanapita mpaka mitaani, wengine wanaingia mpaka masokoni, hatujui ni kwa kibali gani, lakini wanafanya dawa zao masokoni, wanafanya dawa na miziki inawekwa ambayo inasimamia sehemu ya muhadhara. Nafikiri miziki kwao ni kama mihadhara. Mabarabarani wanapita wakilingania imani zao kwenye masoko na sehemu nyingine za mikusanyiko. Hii ni sehemu katika jitihada za kutaka kuwatoa Waislamu kwenye imani yao sahihi na kuwaingiza kwenye imani batil. Kwa hiyo aya hii ukiangalia kitendo kilichotumika, wadda, wadda ni fi'lu madhi, bimaana wamependa na wametamani na wametaka, kuonyesha kwamba huu ni mkakati wa zamani, lakini kuonyesha hili si jambo la dhana, ni jambo la uhakika. Imetumika fi'lu madhi, inawezekana kuna faida nyingine, lakini miongoni mwa faida kuonyesha kwamba hichi tunachoelezewa ni kitu ambacho kipo wala hakina mashaka. Lakini vile vile imetumika alfi'lu almadhi kuonyesha kwamba hizi chuki na huu mkakati na haya matamanio wanayo muda mrefu. Na ukirudi katika historia utalibaini hili. Hakuna aliyesalimika katika dini yake na ushawishi wa hawa watu, Ahlul Kitab na makafiri wengine kwa ujumla, lakini Ahlul Kitab bil akhas kama tulivyoeleza, Mtume mwenyewe kalinganiwa aachane na da'watul haq afuate da'watul batil. Makuraishi wamemlingania pamoja na wengine wamemlingania kwa namna mbalimbali, aachane na tauhidi aingie katika itikadi za kimila kwa vitisho, lakini hata kwa hadaa. Walijaribu kumbembeleza akubali baadhi ya vitu, kwamba ewe Muhammad, ikiwa ni njaa tutakukusanyia mali mpaka uwe tajiri, ikiwa unajiona huna cheo tutakufanya kuwa ni kiongozi wetu, ikiwa ni mke labda familia tutakujagulia binti mzuri tena utamuoa bila ya mahari. Tunachotaka tu uache hizi dawa zako. Bwana Mtume akagoma. Kwa mara nyingine wakaja kwa staili nyingine ya dini mseto, kwamba unaonaje kipindi fulani unajumuika nasi tunaabudu miungu yetu, kipindi kingine na sisi tunajumuika na wewe tunaabudu Mungu wako. Hili ndio likawa gumu zaidi kuliko la kwanza. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana lake. Lakum dinukum waliya din, mind your own business. Kama mmekataa kunifuata mimi, wala sina hamu na hiyo dini yenu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni majaribio ya kumteka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoke kwenye mstari wa sawa aungane na hawa watu. Kwa hiyo hizi kampeni jamani, si ngeni, ni kampeni za zamani, na kila uchao zinazuka kampeni mpya ambazo ni sehemu katika majaribio ya kuwalegeza Waislamu, ya kuwalainisha Waislamu watoke kwenye msimamo sahihi waingie kwenye msimamo ambao si sahihi. Leo si ajabu kuona Muislamu anatamka kwamba hata wale ambao si Waislamu, madamu sote tunaabudu Mungu mmoja, sawa tu. Usawa uko wapi jamani? Yaani wewe ambaye ni Muislamu na asiyekuwa Muislamu mnaweza kweli mkawa sawa? Hapana, haiwezekani mkawa sawa. Lakini hizi ni akili ambazo tayari zimeshaathirika na mitazamo na fikra ambazo zimetumbukizwa kwenye baadhi ya Waislamu.
Leo ni mambo mangapi ambayo yanabebwa na baadhi ya mashekhe yenye nembo ya kwamba sote dini mbalimbali, lakini ni kitu kimoja, sawa sawa, tunaabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo hizi itilafu ndogo ndogo zisitufanye tukapigana mapande. Inawezekana kama Watanzania ni kitu kimoja kweli, kama Waafrika ni kitu kimoja, lakini kwenye dini tofauti. Huyu ana yake dini na huyu ana yake dini, na kila mmoja ana misingi ya dini yake. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa asimamie dini yake. Kwa taarifa yenu, baada ya majaribio ya muda mrefu ya kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu na kuwaingiza kwenye dini za batili, baada ya majaribio ya muda mrefu na kuonekana majaribio hayo yamefeli, kulipita baadhi ya vikao ambavyo viliweka maazimio kwamba kama tumefeli kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu kwa kuwartadisha kabisa, kwa kuwafanya wabadilishe dini, basi angalau tubaki na Waislamu ambao hawajitambui, Waislamu majina, Muislamu ambaye hana hisia za dini, kila kitu kwake ni sawa. Na katika hili wamefanikiwa au hawajafanikiwa? Wamefanikiwa. Leo lau Muislamu atasimama ahamasishe watu wahuishe baadhi ya sunna, jamani, msiburuze masuruali, fugeni ndevu. Si ajabu kukuta hata baadhi ya madai kwamba kwani jamani, dini inaishia kwenye ndevu tu, dini inaishia kwenye kukata suruali? Haishii, lakini ili pia limo. Kwa nini wewe usilifanye? Kama unajua kufuga ndevu ni sehemu katika dini, kwa nini unanyoa? Haijalishi nafasi yake ni kubwa au ni ndogo, ni dini, si unaiweza? Kwa nini unakwenda kinyume? Hizi ni akili ambazo zimeathirika, zinachukulia nembo za dini ni vitu vya kawaida, ni vitu duni, ni vitu ambavyo havina hadhi wala havina nafasi. Inawezekana kweli umeshindwa kuifanya sunna fulani au kufanya ibada fulani, hayo yabaki kuwa ni mapungufu yako, kwamba kweli inajua kitu fulani ni haki, lakini Allah atansamehe, kuna moja mbili tatu. Lakini wewe unakwenda kinyume, alafu baadaye unabeza kwamba dini haishii kwenye hii kitu, kuna moja mbili tatu nne tano. La, Allah subhanahu wa ta'ala khabbaa ridwanahu fi ta'atihi kama khabbaa ghadabahu fi isyanihi. Allah ameficha mapenzi yake katika taa kama ambavyo ameficha ghadhabu zake katika maasiya. Hujui ni dhambi gani itakayokuingiza motoni, kama ambavyo hujui ni kheri gani itakayokuingiza peponi. Ndio maana unaambiwa la tahqiranna min alma'rufi shay'a, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin bashush au biwajhin talq. Jambo la khairi usilidharau, liwe dogo litakavyokuwa, hata kama kukutana na ndugu yako kwa uso wenye tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Na mnatambua habari za yule mwanamke ambaye aliingia motoni kwa sababu ya kumwadhibu paka. Udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat, la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Kwa hiyo haya yote ambayo yanadhihiri inawezekana ni kule kuathirika bila mtu kujijua kwamba yeye ni muathirika. Shi'aru din anaona kwake ni vitu vya kawaida, na hii ni sehemu katika kuvuliwa haiba ya Uislamu. Na Muislamu, heshima yako ni kwa Uislamu wako, kuwa utakavyokuwa. Heshima yako na hadhi yako ni kwa sababu ya dini yako. Hivi vingine ni vichocheo tu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa sababu ya Uislamu. Dunia alikuwa haitutambui sisi, tulikuwa kwenye mkia wa dunia, lakini imekuja dini ya Uislamu, tumeshikamana nayo, tumekuwa juu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Kwa hiyo huu ni mkakati maalum uliopangwa kwamba ikiwa imeshindikana kuwatoa hawa watu kwenye hii dini yao, basi angalau tuwafanye ni Waislamu tepetepe, wenyewe wanasema kule nyuma ndarandara, yani kama vile nyama ya mfupa alafu ikapigwa pigwa shoka, ukiisimamisha hivi haisimami, inarudi tu chini. Ndio Waislamu wa zama hizi.
Tena wenyewe burudani kabisa, na kila unapokuwa Muislamu poa unaonekana ndio Muislamu wa juu, kwamba huyu kweli anajua dunia inapokwenda. Si unaona anavyo balance, eh? Ana balance vizuri, yani hapa anafiti na hapa anafiti. Asio vibaya kubalance, lakini usipoteze heshima ya dini. Dini ipe heshima yake, unapokwenda watu wajue huyu ni Muislamu. Sawa sawa. Kwani kuna shida gani watu wakijua wewe ni Muislamu? Ipo shida? Hakuna shida. Watakuheshimu, watakupa nafasi yako ukiwa ni Muislamu ambaye unajitambua. Kwa hiyo mikakati kweli hii ipo na itaendelea kuwepo. Kama tusipoweza kuwahamisha kutoka huku wakaja huku, basi tuwafanye ni Waislamu ambao hawana maadili, Waislamu ambao tabia zao hazifanani na Uislamu. Leo Waislamu Pasaka tumo, Krismasi tumo, kwa hiari yetu tena. Nani wewe anakushika mguu usherehekee Christmas? Nani anayekubebea silaha usherehekee Christmas? Hayupo. Lakini au jirani mwema, au jirani mwema usimkere, wacha aendelee na shughuli zake, na wewe endelea na shughuli zako. Hakuna maana ya kushirikiana kwa sababu tunapendana sisi kitu kimoja, hatubughudhiani, kila mtu aendelee na ibada zake. Lakini kwa nini wewe uingie kwenye ibada ambayo unajua ibada hiyo ni batil? Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Kwa hiyo tambueni kwamba walio wengi katika Mayahudi tamanio lao, hamu yao ni kuwatoa nyinyi kwenye dini yenu, kuwarudisha kwenye dini ambayo si dini sahihi. Kwa hiyo Muislamu ukilitambua hili, unatakiwa uwe na tahadhari zifuatazo. Tahadhari ya kwanza, ili isiwe sahali wewe kutekwa, ni kuijua dini yako. Ili isiwe sahali kutekwa ni kuitambua dini yako, kwamba hapa natakiwa niende hivi, hapa natakiwa niende hivi, hapa natakiwa nifanye hivi, hapa natakiwa hiki nisikifanye. Lakini katika yale ambayo yatakusaidia ili ubaki katika huo msimamo ni kuwa na marafiki ambao kwako watakuwa msaada. Ni kuwa na marafiki ambao kwako watakuwa msaada. Siku zote kama kampani yako ni watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawafanyi ibada, hata ukighafilika na kufanya ibada hawawezi kukukumbusha. Kwa hiyo bana, saizi muda wa swala tunafanyaje? Inawezekana mko safarini, wewe peke yako ndo mswalihina, kampani yako yote wamepinda, na inawezekana sio Waislamu. Unafikiri ukisahau utakumbushwa? Wao wenyewe hawaswali. Na tunazo kampani hizi za kudumu, fulani mwandani wake ni mtu fulani, na unaweza ukaambiwa bana, ili ufike kwa fulani ni Muislamu lazima upitie kwa fulani ambaye si Muislamu. Maana yake ni kwamba huyu ambaye si Muislamu anasikizwa zaidi na yule Muislamu kwa ushauri, kwa mawazo, kwa chochote. Sasa wewe unadhani Muislamu huyu ambaye geti lake si la Kiislamu, kuna mswada wewe wa Uislamu utaupitisha pale alafu utafika kule? Muhali, ni muhali, haiwezekani. Kwa hiyo hata man yuhituna bika wa yusahibunak, wale wanaokuzunguka masahiba zako wanatakiwa wawe ni masahiba ambao watakusaidia katika kubaki kwenye ule msimamo wako madhubuti. Njia nyingi zinatumika, njia nyingi zinatumika kuwatoa Waislamu katika imani yao na kuwapotosha. Kulikuwa na misafara wale ambao wanaitwa almunassirun, watu waliotoka miji ya magharibi wakaja kutembelea hii miji yetu kwa ajili ya kueneza Ukristo, ambao walipita mpaka vijijini. Na kuna baadhi ya vijiji mpaka sasa Uislamu haujafika, bado watu wana chembe chembe zile zile za imani za batili. Nilishawahi kueleza kwamba kuna sehemu tulienda kijijini huko, watu wamesilimu, labda wanataka misaafu, lakini hawajui kwamba kitabu cha Waislamu kinaitwa mushaf. Wanasema tunaomba mkija mara nyingine mtuletee Biblia ya Kiislamu. Biblia ya Kiislamu. Kwa hiyo hawa jamaa walifika huko kumbe.
Kana mpaka msaafu unabibilishwa, eh? Maana huku ni kubibilisha msaafu. Lakini nini walikuwa wanafanya? Mara nyingi ni vitu viwili au vitu vitatu. Wanajenga shule, wanajenga hospitali, lakini watachimba kisima ili huduma ziwe zimekamilika. Utashangaa unakwenda hospitali kumewekwa kwaya. Sasa hospitali na kwaya wapi na wapi? Angalau kama kuna hitajio basi iwekwe Qur'ani ambayo ni ruqya, au pakae kimya tu, manake mgonjwa hataki kelele, na hakuna mtu ambaye anaweza kuhoji kwa nini kwaya, sababu hujui pia hiyo hospitali imetoka wapi. Unataka tibiwa, hutaki. Lakini hata wale wanaotibu wanakuwa wako kwenye kazi maalum. Wengine walikuwa wanakuja kama volunteers, tunakuja kuvolunteer, tunaweka kambi sehemu fulani ya kitu fulani, lakini ndani yake kuna penyezwa dawa. Kwa hiyo haya mambo yalifanyika na bado yanaendelea kufanyika. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara. Ndio maana wakati ule, wakati yameanzishwa haya mashule, taban Waislamu walikuwa ndo wasomi na walikuwa wanaitwa hivyo hivyo wasomi, walikuwa wanaitwa wasomi. Zikaja shule zikabadilisha utaratibu, uongozi ukawa haueleweki eleweki. Waislamu pale wakasita kuwapeleka watoto wao mashuleni. Sasa kwanza, mbona inaonekana shule 1 2 3 4 5, wakawa na kwenda mashuleni si Waislamu, mpaka watu wanakuja kustuka hivi tayari tumeshapigwa bao. Ndo angalau tukaja na huu mkakati kwamba Islamic hizi zionekane, angalau watoto wetu waendelee kulinda maadili yao. Lakini hiyo yote ni mikakati kwamba ukiweka kitu fulani watakuja na unaweza kuwabadilisha vile ambavyo unataka, hususan kwenye elimu. Yaani siku zote wataalamu wanapotaka kubadilisha jamii, jamii inabadilishwa kwenye elimu. Mtaala tu unabadilishwa, syllabus inabadilishwa, basi mtu anabadilika automatic. Leo muangalie Muislamu ambaye kasoma primary mpaka kafika chuo. Muislamu huyu kuburuza suruali kawaida sana, wala haoni dhambi. Kweli au si kweli? Na kuto kuswali pia kawaida, ikiwezekana anagonga Ijumaa tu. Tena huyu anaonekana bongi ya mcha Mungu, anapiga Ijumaa. Leo mchana tulikuwa tunazungumzia msomi fulani hapa Tanzania maarufu ambaye ni Muislamu, mashaallah, Allah ampe thabati. Nilikuwa naongea na mmoja katika wanafunzi wake akiwa ni muhadhiri chuo fulani. Anaambia wakati ule bana, huyu bwana alikuwa anaswali akiwa ni mwalimu, wakati huo ndo dokta yani. Tukawa tunaulizana sasa, huyu msomi gani anaswali swali sana hivi? Adhuhuri msikitini, alasiri msikitini, magharibi msikitini. Yaani wanaojiuliza hayo maswali ni vijana wa Kiislamu ambao wako chuo. Wanashangaa kwamba huyu kwa elimu yote aliyonayo bado anahitaji kuswali tu. Kwa nini? Kwa sababu kile walichokuwa wanakisoma hakiwaonyeshi umuhimu wa hivi vitu ambavyo sisi tunaona kwamba vina umuhimu. Na inawezekana akakuona wewe wa dini mtu wa ajabu, umepitwa na muda, unaishi maisha ya kushangaza. Anaichukia dini bila ya kujua kwamba anaichukia dini maskini. Sasa hapa kuna Muislamu, si ashablendiwa huyu, bado kunywiwa tu, lakini washablendi huyu. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Kwa hiyo Islam tunatakiwa tupambane, hususan kwa kizazi ambacho kinakuja, kwa maana tuweke mikakati jinsi gani watoto wetu wataisoma dini, lakini pia wataisoma elimu hii ambayo inaitwa elimu ya mazingira. Uislamu hauna nongwa na elimu. Sawa sawa. Uislamu hauna nongwa na elimu. Madam ni elimu ambayo ina manufaa, Uislamu unasema someni hiyo elimu, ipewe jina itakavyopewa, madam ni elimu ya halali, taalamu, jifunzeni hiyo elimu. Lakini wakati huo huo tuwe na vipaumbele kwamba hapa nina mtu wa aina hii mwenye sifa za aina hii.
Leo kuna Waislamu, Allah atuongoze kwa neema ya mali waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao wamechotwa na hili wimbi la akili mbovu. Kwanza mimi kwa hadhi yangu, mtoto wangu labda akasome Islamic fulani hapa Arusha, shule yenyewe hata madarasa yale hayana vioo, ofisi ya mwalimu mkuu haina hata tiles. Mi hadhi yangu na familia yangu, mtoto wangu sio kusoma pale. Kwa hiyo anamtafutia mtoto jishule ambalo atalipa hela nyingi, lakini hakuna qala Allah wala qala Rasulullah wala hakuna maadili yoyote ya usalama. Gharama itapotea, lakini huyu mtoto unatengeneza bomu, mwisho wa siku linakuja kukulipukia, na inawezekana akakuua, kwa sababu kule ulipompeleka kusoma akaona umuhimu wa hela na hajafundishwa jinsi gani atazitafuta kwa njia ya halali, na njia ya haraka ni kurithi. Kwa hiyo inawezekana baba ukatengenezewa mazingira ukapotezwa, watoto wakaendelea na maisha ya kutumbua kile ambacho ulikuwa unakitumia kwa ajili ya kuwasomesha. Uliona unawasomesha, kumbe unawatia sumu. Na mambo mengine tulizungumza kipindi fulani hapa, masala ya tai, lakini mpaka leo hatujapata mrejesho kwamba jamani, mnaovaa tai, hebu nendeni mkapekenyue mjue historia ya tai imeanzaje, ikoje, isije ikawa ndio hii wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara. Hatujapata makala ya kutoshelezea mpaka hivi sasa. Kuna kitu nafikiri wanaita office wear, libasul maktab, nguo za ofisini. Inawezekana waajiriwa wakawa na system kama hizi. Sidhani kama wewe utakuwa umeajiriwa kwenye ofisi ya watu alafu ukawa na uhuru wa kuvaa vile unavyojisikia kuvaa. Inawezekana ikawa ni hatari. Wana aina ya uvaaji na aina pia ya nguo. Lakini hizi office wear, hata wale ambao waliojiajiri nao wanatinga hivyo hivyo, yani kwa khiari yao, pasi na shinikizo lolote au nguvu yoyote ya nyuma. Kuna mtu mashallah kajiajiri yeye mwenyewe tu, lakini kuvaa kanzu akiwa kwenye kazi yake ni mwiko. Kwani nimekwambia ofisi inaingia watu mbalimbali, kuna wengine hawapendi kanzu. Sasa ukivaa kanzu utafukuza wateja. Mpumbavu huyu. Sasa wewe unatumikia kitu gani katika hii dunia? Hatutaji kanzu kwa maana uishie kwenye kanzu. Tunachokikusudia ujulikane kuwa wewe ni Muislamu. Angalau basi uwe unawakilisha Uislamu ile sehemu uliopo. Lakini kuna mtu hataki kujulikana kabisa, mpaka majina yanakatishwa. JW Msongea. Sasa anakuwa almaarufu tu ni Msongea. Lakini J maskini jina lake anaitwa Jumua, lakini hajulikani, linatajwa tu jina la ukoo ambalo halina dini. Msongea, Mwakibololo, wa halum majarra. Mtu anajificha. Si tayari tumeshatafunwa sisi jamani. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Qala Allah ta'ala walan tarda 'anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Aya hii ni mfano wa hii ambayo tunaifasiri. Walan tarda 'anka alyahud, itakuja hii, wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia mayahudi wala manasara mpaka ufuate mila yao, imani yao, itikadi yao. Kama huu ndio mpango wa Mayahudi na Manasara, kututoa katika dini, kututoa katika maadili, kutuingiza kwenye imani ambazo si imani sahihi. Na huu mpango umefanikiwa kwa wale Waislamu ambao ni dhaifu. Mpango huu umefanikiwa. Leo wako watoto wa Kiislamu wanaortadishwa, wakavishwa pete, wakaolewa. Lakini wako vijana wa kiume wa Kiislamu wanaortadi sababu kuna binti fulani kampenda. Kwa hiyo ukaona yale mapenzi yana gharama, tena gharama yenyewe ni dini yake. Kwa hiyo akanunua mapenzi yasiyokuwa halali kwa kutoa gharama ya nini? Gharama ya dini.
Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, tu kwa sababu ya husda walizonazo katika nafsi zao. Haya yote wanatuhusudu jamani. Angalia sasa hivi dunia nzima, vita inayoendelea na kila kitu kinachoendelea ni kati ya vitu viwili, baina alhaqi wal batil. Hata ukisikiliza taarifa ya habari, yani ni mavutano tu baina ya haki na batil. Sehemu fulani wamekufa watu fulani, sehemu fulani kumetokea kitu fulani, sehemu fulani sijui mlipuko fulani. Na lazima kizaazaa kitatokea baada ya tukio kwamba hapa inaonekana ni haki na batil ndizo ambazo zinasuguana. Hasadan min indi anfusihim, wanatufanyia yote haya, wanapanga mikakati yote hii kwa sababu ya husda walizonazo katika nafsi zao. Hasadan min indi anfusihim, ay hasadan minhum lakum hamalathum alayhi anfusuhum alkhabitha, kwa sababu ya husda wanazo wahusudu, husda hizo zimebebwa na nafsi zao chafu. Kwa nini wanatuhusudu? Nyinyi mnaijua sababu, lakini Qur'ani vile vile inatuelezea min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, wanatuhusudu baada ya kuwa tayari haki imewabainikia. Wanatuhusudu wamemkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao tunu yao mtume alikuwa atumilizwe kwao, sasa ameletwa kwa Waarabu maskini, na wao na Waarabu haziivi, hata kama zinaiva lakini sio kwa hili. Sisi tuwe chini ya Waarabu haiwezekani. Kwa hiyo zikabaki husda. Wanatuhusudu kwa sababu wanatambua tuko kwenye haki na wao hawawezi kuungana na sisi, ndio maana wanafanya majaribio kwa zile husda zao kututoa huko tuliko, waturudishe kule waliko wao. Nyinyi ni mashahidi, mmekutana na wingi katika wale ambao si Waislamu wanausifia Uislamu kwamba dini yenu bana, mashallah, ataisifia lakini aslimu. Unashangaa sasa, kuna maana gani? Mbona inaonekana umeshajua wewe? Sema ndio hivyo, tutafanyaje bana? Lakini Waislamu mimi nawakubali, Waislamu nawakubali. Unatukubalije sasa? Tulikuwa tumekaa hapo kidogo, tunapata vile vinywaji vyetu, tunaongea na mtu mmoja, tukaongea tukaongea tukaongea. Katika yale tuliongea akadhihirisha kuna mambo yanampa utata. Tukaambia mambo kama haya kwa Waislamu, kila Muislamu ukimuuliza atakupa jibu moja tu. Sasa na wewe madamu unapata utata, nenda katika dini yako kawaulize viongozi wako. Sema sisi sio kama nyinyi. Hiyo nafasi ya kuuliza unaipata wapi? Nyinyi mna raha bana. Si mnaona mambo yenu jinsi yalivyo wazi. Mnaweza kuuliza chochote madamu unataka kujua na unajibiwa. Lakini sisi haiwezekani, sisi tuna tabu nyingi. Akaanza kuorodhesha tabu zao, 1, 2, 3, 4, 5. Kaambia sasa kwa hizi tabu huoni kwamba ni fursa ya kuhama huko ukaja huko kwenye nafuu? Sema kwa hilo kidogo, hilo kidogo sasa. Lakini wanakiri katika nafsi zao. Sasa wanatuonea choyo kwamba hawa watu mbona mambo yao yamekaa vizuri fi dunya wa fil akhirah insha Allah. Sasa wanataka watutoe huku ambako tutapata hatma nzuri, waturudishe huku ambako hatma ni mbaya. Na siku zote hii ndiyo tabia ya hasidi. Hii ndiyo tabia ya hasidi. Hasidi unapokuwa na neema, yeye anakereka na ile neema ulionayo, na juhudi zake, mbio zake, akutoe kwenye ile neema angalau ikose. Sio kwamba apate yeye, yeye hataki kuipata, anataka uikose alafu muwe sawa. Yani mkikutana kila mtu anamtazama mwenzake kwamba sasa hivi tuko field pamoja. Hizi ndio tabia za mahasidi. Taban kuna maelezo kuhusiana na alhasad, lakini huu ni mlango ambao unajulikana, lakini tutaparaza paraza tu. Alhasad maanahu tamanni zawali ni'mati almahsud wa in lam yahsul lilhasidi mithluha, ni mtu kutamani neema iliyopo kwa mwingine imuondokee hata kama yeye hatopata mfano ile neema.
Ile tu mwenye neema kuondokewa na neema, yeye nafsi yake inapata utulivu. Na bila shaka kwa maelezo haya, husda si kitu kizuri. Na ili utambue kwamba husda si kitu kizuri, ndio maana Allah kaeleza katika aya hii kwamba katika sifa za Mayahudi ni husda, na hii ni sifa mbaya. Hasadan min indi anfusihim am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli, ay bal yahsuduna an-nas. Lakini vile vile kumuhusudu Muislamu mwenzako ni kumuudhi pasi na haki. Yani mimi nina neema, wewe inakuuma nini? Hiyo neema umenipa mimi? Yani wewe umenipa hiyo neema au nimepewa na Allah? Umeshiriki kwa lipi mpaka uumie? Kwa hiyo kule kuwa unaumia kwa neema nilionayo unaniudhi, sababu unanitakia shari na wala sijakukosea kwa lolote. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Unamuudhi muumini kwa jambo ambalo hajakukosea. Lakini vile vile miongoni mwa ubaya wa husda, Bwana Mtume ameikataza, la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru, muttafaqun alayhi. Msichukiane, msihusudiane, wala msipeane migongo kwa chuki zilizopo baina yenu. Lakini katika yanayoonyesha ubaya wa husda, annahu i'tiradun ala qada'i llahi wa qadarihi. Hasidi mpaka kuwa na husda, maana yake anachukia qadari ya Allah na mpango wa Allah. Allah kapanga huyu apate, wewe usipate. Sasa wewe unachukia nini? Kama unachukia, maana yake unachukia mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka hili ni katika makosa makubwa. Na miongoni mwa watu ambao wanapata tabu jamani ni hasidi. Katika watu wanaoishi maisha mabaya ni mahasidi, eh? Hasidi ni mara chache sana kumuona ana furaha. Ni mara chache sana kumuona ana furaha. Anasema al-Imam al-Asma'i, raitu arabiyan ata alayhi 120 sana, nilimuona mbedui mmoja amefikia umri mkubwa na miaka 120. Faqultu lahu ma atwala umrak, kitu gani kimerefusha umri wako? Faqala taraktu alhasada fabaqitu, moyo wangu nimeusafisha na husda, ndio maana nikabaki mpaka umri huu niliofikia. Kwa hiyo unaweza ukasema husda pia inapunguza miaka, ha? Ndio, yani inapunguza furaha katika maisha ambayo utaishi. Inawezekana ukaishi muda mrefu, lakini kwa husda usienjoy hayo maisha ambayo utaishi. Na katika watu wanaoishi maisha ya burudani ni watu ambao nyoyo zao zimesafishika na nini? Na husda. Na nyinyi mnatambua kisa cha yule sahaba ambaye aliwekewa kambi na sahaba mwingine takriban siku tatu, akichunguza matendo yake, akichunguza amali zake, lakini mwisho wa siku hakuona cha ajabu. Akamuuliza kulikoni? Kwa sababu bwana Mtume katoa bishara kwamba wewe ni mtu wa peponi, tena zaidi ya mara moja. Akamwambia huenda hiyo bishara ni kwa sababu hakuna siku ninayolala isipokuwa baada ya kuwa moyo wangu nimeusafisha, hauna husda, chuki, bughdha kwa yoyote katika ndugu zangu Waislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na janga la husda. Tumuombe Allah atuepushe na matatizo haya, ila waliosalimika ni wachache mno. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda. Walakinna al-laima yubdihi wal-karima yukhfi, mtu mwema husda yake anaificha, kwa maana nafsi yake inapojaribu kumpeleka kumuhusudu mtu, anaipiga makofi ile nafsi kwamba wachana ule si mpango wa Allah, Allah kampa, wewe unakereka nini? Kwa hiyo kidogo anatulia. Lakini mtu ambaye si mkarimu, kwa maana si mwema, anaikubalia tu nafsi yake inapakwa na huu uchafu wa husda. Wanasema ahlul ilmi akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, alhasadu thalathu maratib, hasadi imegawanyika katika martaba tatu. Martaba ya kwanza ni mtu kumuhusudu mwenye neema, Kisha akayafanya yale ambayo yanaonyesha kuwa anamhusudu kweli, kwa kukereka katika moyo au kuzungumza kwa ulimi au kufanya kile ambacho kitadhihirisha kwamba huyu hapendi neema iliyopo kwa fulani. Aina hii ya hasad ndiyo hasad inayokatazwa na ndiyo hasad mbaya zaidi. Unaweza ukamkuta mtu tu mmekaa hivi mnapiga story, labda ukamtaja mtu fulani ambaye unampenda kwamba fulani bana, mashaallah yuko vizuri bana, kaambia wewe umjui tu yule, si umekuja juzi hapa mjini, sisi wa zamani, na wala hana kitu maskini labda, lakini vile tu anavyomchukia anataka amuharibie. Yapo haya ama hayapo? Yapo. Inawezekana hata wewe unarudi huko kwako, bana, mashaallah mimi shekhe fulani namkubali sana, sasa sisi tumesoma naye yule, wewe umekuja kumjulia ameanza dawa tu, ana matatizo yule. Sasa huyu unahisi anakuonya au anakutia sumu huyu? Hii sumu. Maki, kwa nini apendwe yule mimi nisipendwe? Allah ndo ametaka huyu apendwe na wewe upendwe na wengine. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waliomwamini Allah na wakatenda matendo mema, Allah anaweka mahaba kwenye nyoyo za waumini, hao watu wanakuwa wanapendwa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kama alivyofanya Allah kwa nabii wake Musa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, mimi nikatia mapenzi kwenye nyoyo za watu. Kila anayemuona Musa akawa anampenda. Ameingia kwenye mikono ya Firaun katili, lakini akabaki salama. Kabla ya hapo kwenye mikono ya mke wa Firaun akampenda, masha Allah. Akaenda Madiana kule akawasaidia wale wadada wawili kisima kuchota maji. Habari zilipofika kwa mzee, mzee akamuita akampenda mpaka akamuozesha, masha Allah. Kwa ndivyo ilivyo, mapenzi yanayegawa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hasidi utamtambua tu. Mara nyingine inawezekana kwa ulimi wake anazungumza maneno kama hayo, mara nyingine anachukia katika moyo wake, lakini mara nyingine hata kufanya kitu kibaya cha kumkera yule ambaye mwenye neema na anamchukia. Inawezekana umeingia msikitini hapa, umepaki pale labda kipando chako, asiyekupenda anakuja tu kutoa upepo. Natoka nje watu wamemaliza swala, hii bana imekuwaje hii? Na yeye anakucheki kwa mbali, anasikia raha, ni vile unavyopata tabu. Kwa hiyo hasidi anaweza akathibitisha husda yake kwa yote haya, kwa kuchukia moyoni au kwa kuzungumza maneno mabaya au kwa kufanya yale ambayo anataka ayafanye ili akuharibie. Aina hii ya husda ni aina mbaya zaidi, na ni aina ambayo mwenye kuwa na aina hii ya husda basi malipo yake yatakuwa mabaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii husda kuna ndugu yake ambaye anaitwa kijicho. Na hivi vitu viwili kuna sehemu vinashirikiana na kuna sehemu vinaachana. Husda ni kitu cha kufanya, ni maamuzi. Lakini kijicho inawezekana hata hujaamua kumpiga mtu kijicho na kikamsibu kijicho. Ndio maana wanasema husda haiwi isipokuwa kwa mtu muovu, lakini kijicho inawezekana kwa muovu na inawezekana kikawa kwa mwema pia. Inawezekana wewe ni mcha Mungu na ukampiga mtu aini. Inawezekana kabisa. Umeangalia kitu fulani kwa kukitamani bila ya kusema masha Allah, ikaonekana mwenye kile kitu ameharibikiwa au kile kitu kimeharibika. Ndio maana tumepewa kinga ya aini. Haijalishi wewe ni mcha Mungu au si mcha Mungu, unapovutiwa na kitu masha Allah, tabarakallah, barakallahu fiki, ili ung'oe ule mzizi wa kijicho ambao unaweza kutoka kwako kwenda katika ile neema ambayo mwingine ameneemeshwa, hata kwa nafsi yako. Na tulishaeleza hayo, unapojikubali jipongeze, mashaallah nimependeza leo. Hata kama utasema nimependeza, sema tu mashaallah, yani jipongeze mwenyewe, sababu inawezekana ukajihusudu mwenyewe. Nalijua hilo, inawezekana ukajihusudu mwenyewe. Siku hiyo umetoka na kiatu yako imekaa vizuri, eh? Umeiagiza ndio imeingia tu, umetinga siku ya Idi. Unatoka tu hivi njiani unajikwaa kwenye mlango wa nyumba yako, unatafuta mbaya wako. Inawezekana baada ya kuangalia kile kiatu ukajipiga aini.
Kwa unatoka tu mlangoni ukajikwaa. Mnaweza mkaona haya ni maneno ya kuchekesha, lakini ndio uhalisia. Kwa hiyo alain, kujipiga mtu mwenyewe ipo, na hii wanachuoni wanaita an-nafs. Aina hii ya kijicho wanaita an-nafs. Kwa hiyo kwenye kijicho tumepewa kinga, na kwenye alhasad vile vile tumepewa kinga, lakini miongoni mwa hizo kinga ni kumwomba Allah azitakase nyoyo zetu kutokana na husda. Aina ya pili kama anavyosema Ibn al-Qayyim, tamanni istishabu adami ni'ma, ni mtu kutamani mwingine asipate neema. Yani sote hatuna, alafu kila mmoja anatamani mwenzake aendelee kubaki kuwa hana. Ni tofauti na ile ya kwanza, mmoja anacho, huyu ambaye hana anatamani aliyenacho apoteze. Aina ya pili, sote sisi hatuna na hakuna ambaye anampendelea mwenzake apate. Yani kile unaposikia mwenzako kapambana naye kafeli, safi sana. Ka biashara kidogo kaanzisha, kahangaika, biashara imecollapse. Wanasema tatuachaje sisi tumeanza maisha pamoja? Yani wewe utoboe tu kizembe hivi. Haya pia tunayo jamani. Yani inawezekana mtu anakuona mwandani wake ameanzisha kashughuli kake akafeli bana, si unajua bana nilianzisha biashara fulani lakini moja mbili nimefeli. Kwa hiyo anakwambia angalau mliwaze. Nafsi yako inasema safi. Inawezekana ukamdanganya tu kwamba mambo ya biashara utafanyaje tena? Wewe shukuru Mungu tu. Kweli ni maneno ya tauhidi lakini hayajakusudiwa tauhidi. Shukuru Mungu tu, jipange, jipange tena baba, eh? Maisha. Hii nayo pia ni husda. Kutamani mtu kuendelea na hali yake kwamba yeye kila siku hana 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 na wala asipate neema nyingine. Kama ni fakiri abaki na ufakiri wake, kama ni mjinga abaki na ujinga wake. Sasa husda kama hii ikipatikana kwa kiongozi ndio umma utateketea. Yaani sisi kama jamii, kiongozi wetu anataka tuone tuko hivi hivi tu tulivyo. Kama ni wajinga tumebaki kuwa wajinga, kama ni maskini tunabaki kuwa maskini. Hayo yanakuwa ni majanga juu ya majanga. Kwa hiyo hizi zote aina mbili za husda ni aina ambazo hazifai, kwa sababu Muislamu anatakiwa amtamanie kheri Muislamu mwenzake. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Nani anayependa maisha ya tabu? Hayupo anayependa maisha ya tabu. Kila mtu anapenda mambo yake yamwendee vizuri, anacho kukisudia kukifanya kifanikiwe. Sasa kama wewe unajipendea kheri, mwenzako pia mpendee kheri. Tofauti na hivyo, imani yako itakuwa ni nakisi, itakuwa ni imani ambayo haijakamilika. Aina ya tatu ya husda ni ile ambayo inaitwa al-ghibta, wanaita hasadul ghibta, wa huwa tamanni an yakuna lahu mithlu hali al-mahsudi min ghairi an tazula an-ni'ma anhu. Hii ghibta inaitwa husda, lakini maana yake ni mtu kutamani apate kama alichopata fulani bila yule fulani kuondokewa. Kwanza fulani mashallah msomi bana, mimi natamani kuwa msomi. Natamani kuwa msomi, wakati huo unajitahidi na wewe kusoma. Fulani mashallah ana mali na anatoa katika njia za kheri, na mimi natamani kuwa mfano wake. Yule asiondokewe na kheri alionayo, lakini Allah nakuomba na mimi niinue nipate kitu fulani ili niweze kufanya kitu fulani katika mambo ya kheri. Hii inaitwa al-ghibta wa laysa fihi ghadada, na hii wala haina shaka. Yani mtu akiwa na aina hii ya husda, mtu akiwa na aina hii ya husda halaumiwi kwamba ana husda mbaya, na hii ameipasisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema la hasada illa fi ithnatayn rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq wa rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, kwamba haifai kuhusudiana kwa maana hii ya tatu isipokuwa kwenye mambo mawili: kumuhusudu mtu ambaye Allah kampa mali akawa anaitumia mali ile kwenye njia za haki, na mwingine Allah kampa elimu na hikma akawa anaitumia kuwafunza watu, lakini kutatua vile vile matatizo yaliyopo baina ya watu. Unaweza kutamani kuwa kama wao. Na maana hii ya husda pia inatumika kwenye lugha ya Kiswahili kwamba anakuhusudu sana. Sawa sawa, labda mtu anakuona una khairi fulani, una jambo fulani unalifanya, naye anatamani kulifanya hilo jambo, lakini uwezo wake ni dhaifu.
Anakwambia kwa hili kweli nakuhusudu. Hii inakuwa ni husda, kwa maana nafurahishwa na hiki ambacho unakifanya na mimi natamani nipate fursa ya kufanya kama hivi unavyofanya. Kwa hiyo aina hii ya tatu wanasema ahlul ilm kwa mujibu wa dalili, laysa fihi ba'sun, hakuna lawama kwa yule ambaye atakuwa na aina hii ya husda, lakini ya kwanza au ya pili hizi zote hazikubaliwi. Hasadan min indi anfusihim, hawa watu wanataka watutoe katika hii dini kwa sababu ya husda zilizopo ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo hawatutakii khairi, wanachotakia ni shari. Hawawi na furaha kuona sisi tuko katika hii hali tulionayo. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Haya yote yanakuja na hizi husda zinakuja min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Qala Abu al-Aliya min ba'di ma tabayyana anna Muhammadan rasulullah yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal-injil fakafaru bihi hasadan wa baghyan idh kana min ghayrihim. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainikiwa na haki. Anasema Abu al-Aliya, ai maana yake baada ya kubainikiwa kwamba Muhammad mtume wa Allah, huyu ambaye wanimkosa na sifa zake zilikuwepo ndani ya vitabu vyao Taurat na Injili, lakini hawakubahatika kumpata, wakamkufuru kwa husda tu kwamba kwa nini neema hii tumeikosa sisi, wakapewa watu wengine. Wa baghyan idh kana min ghairihim, kwa kule kuwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametokana na jamii nyingine tofauti na jamii yao. Qala ahlul ilmi fi hadhihi al-aya anna al-kuffara yatamannawna an yaruddu ahla al-iman ila kufr. Katika aya hii Allah anaeleza kwamba makafiri wanatamani kuwatoa waumini kwenye imani yao wawarudishe kwenye ukafiri. Kuna kitu nilishawahi kukisema lakini naomba nikirudie tena. Tunaposema waumini ni Waislamu tu, hakuna wengine wanaoitwa waumini shar'an, kisheria. Kisheria kila mtu ana jina lake. Sawa sawa. Kuna waumini, kuna makafiri, labda ahlul kitab, mushrikun. Kwa hiyo tusibanange kwa kuchanganya haya majina. Leo utasikia waumini wa dini ya Kiislamu. Waumini tayari ni Waislamu. Hao wengine wana majina yao kwa mujibu wa sheria. Alaysa kadhalik? Au na nyinyi mnaamini kwamba wale ni muumini, almu'minun? Sababu Allah anasema qad aflaha almu'minun, hajasema qad aflaha almu'minun almuslimun. Sababu unaposema tu almu'minun wanajulikana ni watu wenye sifa moja mbili, bimaana almu'minuna billahi walmu'minuna birasulillah, ndio wanaokusudiwa. Kwa hiyo tuwasihi wale wanaotumia haya matamshi, hususan waandishi wa habari, kwamba waumini wa dini ya Kiislamu huko mnatuvunjia heshima jamani, kutuita waumini wa dini ya Kiislamu. Sisi ni waumini tu. Sawa sawa, kwamba waumini labda imetokea kwao moja mbili tatu, na wale wasiokuwa waumini watajwe kwa majina yao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu. Sasa hili neno limebanangwa banangwa mpaka limeonekana neno ambalo linaweza kuingia kila sehemu. Aya hii Allah anaeleza kwamba makafiri wanatamani kuwatoa waumini katika imani yao sahihi wawapeleke kwenye ukafiri, lakini haya yameelezwa kwenye aya nyingine nyingi tofauti na aya hii, mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani hawa watu mkufuru kama walivyokufuru wao ili muwe sawa. Husda hii eh? Na katika kauli, katika aya nyingine, waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, wanapenda mpite katika tabu, wanapenda sana wakuoneni mnapata tabu, mnahangaika. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, tayari chuki zimedhihiri katika midomo yao. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini yale yanayofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi. Ya ayuha alladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, enyi mlioamini, kama mtawatii kundi katika wale waliopewa kitabu watakutoeni katika imani yenu, watawaingizeni katika ukafiri. Kwa hiyo aya zote hizi zinaungana na aya hii kwenye maana katika kutoa tahadhari dhidi ya kile ambacho wanakidhamiria makafiri, bimaana ahlul kitab, kutufanyia sisi tulio na imani sahihi. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Kwa hiyo kama hivyo, nini kinatakiwa kifanyike? Fa'fu wasfahu, Bado swala ni saa 2 kamili eh? Kwa sasa hivi tushaingia kwenye adhana. Fa'fu, ngoja tumalizie haraka haraka. Fa'fu wasfahu, sameheni na futeni. Fa'fu, al'afu tarku almu'akhadha ala dhanb au tarku almu'akhadha bidhanb. Al'afu maana yake ni kutomchukulia mtu kwa dhambi aliyoifanya, kuto kumwajibisha kwa dhambi aliyoifanya. Na as-safhu izalatu atharihi min an-nafs wa tarki al-lawmi wat-tathrib, ni kuondosha sasa ile athari ya kosa kwenye nafsi, humwajibishi alafu unafuta. Fa'fu wasfahu, sameheni na futeni, puuzilieni yani haya ambayo mnafanyiwa na hawa watu katika hila na katika vitimbi. Hata yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete amri yake. Ni amri gani hiyo? Wanasema baadhi ya ahli ilm, haya maelezo yalikuja kabla ya kufaradhisha jihadi, kwamba hivi sasa nyinyi ni madhaifu, puuzilieni, sameheni, wacheni haya. Hata yati Allahu biamri, mpaka amri ya Allah ya kuamrisha nyinyi muingie kwenye kitali na kwenye jihadi itakapokuja, hapo pambaneni. Lakini kauli nyingine zikasema fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, bimaana sameheni na futeni na subirini malipo ambayo watalipwa hawa watu yaum alqiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawafanyia vitimbi, wanawapangia njama mbalimbali, na inawezekana nyingine hamzitambui, mnashindwa kuzitengua, lakini endeleeni kuvumilia, pambaneni hivyo hivyo mkiwa mna subra na uvumilivu, lakini yaum alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwalipa. Fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamrihi. Katika kauli nyingine, annahu quwwatu rasul wa kathrati ummati. Sasa hivi mko wachache, lakini endeleeni kuvumilia mpaka pale mtakapopata nguvu na mtakapokuwa wingi, mtaidhinishwa kupambana na hawa watu. Na inaonekana kauli yenye nguvu, fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamrihi, ni moja kati ya mambo mawili. Fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamrihi, endeleeni kuvumilia mpaka Allah alete amri yake, kwa maana Allah ataleta nusra, anaweza wakaslimu hawa ambao wanawafanyia vitimbi. Fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, endeleeni kuvumilia mpaka Allah alete amri yake, kwa maana mtakapoamrishwa kupambana nao, na itakuwa ni moja kati ya mambo mawili, ima wapambane au wasalimu amri, wataendelea kutoa jizia na kulipa kodi. Na hii taban inaonekana ilikuwa ni maelekezo yale wakiwa Waislamu bado ni wachache, wakiwa bado hawana nguvu, wakaamrishwa kuendelea kuvumilia na kuendelea kusubiri mpaka pale ambapo utafika wakati sasa Allah atawapa maelekezo mengine. Dhahaba baadhi ulama ila anna hadhihi alaya mansukha. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba aya hii hukumu yake imefutwa kwenye fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, ikiwa itafasiriwa kwamba subirini mpaka amri ya Allah ya jihadi itakapokuja. Wakasema aya hii imefutwa kwa kauli nyingine faqtulul mushrikina, au kwa aya nyingine faqtulu almushrikin, kwamba waueni washirikina. Hapa mliambiwa msubiri, huku mnaamrishwa mpambane nao na muingie katika jihad. Kwa hiyo anasema hii iliyotoa amri imefuta hii ya kwanza iliyoelekeza uvumilivu. Wasahih anna hadha laysa min qabili an-nasakh, lakini sahihi ni kwamba aya zote mbili hizi zinafanya kazi, hakuna ambayo imefutwa. Fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, wakati ambao mtakuwa dhaifu endeleeni kuvumilia. Faqtulu almushrikina haythu wajadtumuhum, ni wakati ambao mtakuwa mmekamilisha masharti ya kupambana na washirikina. Kwa hiyo kila moja inafanya kazi kwa wakati wake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala dhu qudratin tamma, ni mwenye uwezo uliokamilika, ni muweza juu ya kila kitu. La yu'jizuhu shay, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba ameshindwa kuwatetea, kuwapa nusra. Allah ana hikma zake na Allah ana mipango yake. Msijione kuwa ni wanyonge, ni dhaifu, mko kwenye haki na Allah anawaacha mnapangiwa njama. Allah ana hikma zake na Allah anaendesha mambo kwa vile ambavyo anaona hivi ndivyo inavyofaa kwa kile ambacho anakikusudia. Ndio maana Allah amemalizia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Isije ikadhaniwa kwamba kwa amrisho hili la kuvumilia labda Allah ameshindwa kuwashughulikia watu. Hajashindwa hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Fahuwa subhanahu dhu qudratin tamma ala kulli shay.
Allah ni mwenye uwezo uliokamilika kwa kufanya kila kitu. Yubaddilu al-ahwal wa yati biamrihi wa yafu ma'a al-qudra. Allah anabadilisha hali za waja, anatoa maelekezo yake muda anaotaka na anasamehe pamoja na kuwa ana uwezo wa kuadhibu. Nafikiri muda umetakadam sana. Sasa kwa mujibu huo, hata aya inayofuata waqimu salata wa atu zakata inawezekana tukaichelewesha. Kama tutaiharakisha basi itakuwa ni haraka ambayo tafsiri ya juu juu mno. Lakini madamu tumeisoma pamoja na jirani yake, tuimalizie tu hivyo hivyo kigumugumu. Waqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na toeni zaka. Kusimamisha sala maana yake ni kuswali sala kwa muda wake, kwa kuchunga nguzo zake, masharti zake, masharti yake na kila ambacho kinatakiwa kichungwe katika swala ili sala iwe sahihi. Waqimu sala, baada ya kuwa mmeambiwa vumilieni, lakini wastainu bisabri wasala, wakati huo huo endeleeni na nini? Endeleeni na ibada. Subra inatakiwa, lakini mnaendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqimu salata, simamisheni swala enyi ummati Muhammad, wa atu zakata, na toeni zaka. Zaka inayokusudiwa hapa ni ile zaka kwa maana ya zaka, wala si zaka kwa maana ya sadaka. Na huu mlango wa zaka ni mlango mpana, eh? Nafikiri Sheikh Yahya Mrisho inawezekana darsa zake zinazoendelea zikawa zinagusa sehemu kama hizi, sababu inaingia katika ile milango ambayo anaizungumzia. Kwa hiyo tunataraji kama hajazungumzia masala ya zaka, itafika wakati atayazungumzia insha Allahu taala. Lakini katika maswali ambayo huwa yanajikariri sana, hususan katika zakatul mal, zaka ya mali kwa maana pesa tuseme hivyo, hiyo ni kwa njia ya biashara au kwa njia nyingine, madamu mtu anamiliki kiwango ambacho amefikia kutoa zaka. Katika maswali kwamba kiwango kinaanzia wapi, eh? Yaani mtu akimiliki kiasi gani anatakiwa atoe zaka na anatoaje hii zaka? Taban wanaopewa wanajulikana ambao wametajwa ndani ya Qur'an, yale makundi 8, na si lazima uyakave yote 8. Inawezekana ukachukua kundi moja ambalo linaonekana lina mahitaji zaidi, na katika hilo kundi moja inawezekana wewe zaka yako ikawa inakidhi mahitaji ya mtu mmoja peke yake. Kiwango kama inavyojulikana ni gram 85 za dhahabu. Gram 85 zinaangaliwa zinauzwa kwa shilingi ngapi. Kwa maana gram moja shilingi ngapi? Unapiga mara 85. Nani anajua bei ya dhahabu sasa hivi gram? Inawezekana tukapiga sasa hivi, wengine wakatoa zaka yao kesho kama mwaka ushazunguka. Gram shilingi ngapi dhahabu? Eh? So bei ya kubageni, yani bei ambayo ni fixed. Hii mambo ya kubageni ni ukishafika sokoni ya mjini. Eh? 95. Haya, tunataka bei ya sokoni, sio ya shamba. Sababu zaka inatolewa mjini, haitolewi shamba. Pigeni basi hesabu. Aha. 95 mara 85. Milioni 8. Kwa hiyo ina maana taban dhahabu inategemea na kile kipindi ambacho nataka kutoa zaka, kwa sababu inawezekana ikawa inacheza cheza, hiyo bei yake huwa haitulii, eh? Kwa hiyo ule muda ambao unataka kutoa zaka, ili ujue kwamba pesa ulionayo baada ya kuzungukwa na mwaka imefikia kiwango ama haijafikia. Kwa hiyo mfano kwa makadirio labda ya leo tufanye ndio hiyo milioni 8, milioni 8 na upuzi. Sasa kama hela yako imefika hapo na imezungukwa na mwaka, wewe tayari unahesabika ni tajiri na unatakiwa utoe zaka. Ina maana ikiwa nyingi zaidi ndio hakuna mashaka. Sasa unatoaje zaka? Njia rahisi, sisi tunaambiwa rubu al-ushr 2.5, lakini inawezekana isieleweke hii 2.5 imekaaje. Wanasema wanachuoni njia sahali, kiwango chochote ulichonacho cha pesa unagawa kwa 40.
Unagawa kwa 40. Kitakachotoka ndio kinaitwa rubu'ul ushr. Yaani una milioni 500. Mmoja tusaidie hapo ili muone zaka ilivyokuwa kidogo. Milioni 500 gawa kwa 40. Ha? Milioni 12 na laki tano. Bado kinaonekana ni kiasi kidogo kwa milioni 500 ambayo imezungukwa na mwaka. Umekula ngapi mpaka imebaki hiyo? Na inawezekana kuna watu wanatoa lakini jinsi ya kuzigawa Allahu almusta'an. Kwa hiyo jinsi ya kujua kiwango ni hiyo, kupiga thamani ya gramu 85 na kile cha kutoa kwa kiasi ulichonacho unagawa kwa 40, unakuwa umepata rubu al-ushr. Kwa sababu rubu al-ushr ina maana kwanza unagawa mara 10, alafu ile moja ya 10 unaigawa mara 4, alafu hiyo robo ya moja ya 10 ndio inaitwa rubu al-ushr. Lakini inawezekana hii ikawa ni formula ndefu zaidi. Ukigawa kwa 40 unakuwa umemaliza. Waqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mnachokifanya kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya khairi mtapata jaza yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna khairi ambayo itapotea. Hiyo swala ni khairi na hiyo zaka pia ni khairi, pamoja na khairi nyingine mtapata jaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fa'fu wasfahu, hii pia ni khairi, mkifanya mtapata jaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kila aina ya khairi. Inna Allaha bima ta'maluna basir, ili mjue kwamba hamtopoteza Allah kwa kila mnachokifanya anakiona, kwa maana anakijua, lakini vile vile anawatunzia na atakuja kuwalipa yaum alqiyama. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, kama ilivyokuja katika hadithu al-Qudsi, haya ni matendo yenu na wadhibitia kisha nawalipa yaum al-qiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, atakayepata khairi amshukuru Allah kwa kuwa amefanya khairi, atakayepata kinyume na hapo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Naomba leo tukomee hapa angalau kwa haraka haraka, lakini baada ya kuyasema haya muda wa swala umeingia tayari na muda wa adhana pia umeshapita.